Wako unakutegemea, vyote napata kwako, unikinge na kivuli, kwako ndiko salama. Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako, nipate kunywa kwako kisima cha uzima, chemchemi ya moyo bubujika milele. Mwokozi unifiche mawimbi yakipita, wewe ndiwe mlinzi, nafsi yangu pokea.
Tuanze ibada hii kwa maombi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu, wewe uliye mkuu, hakika wewe ambaye unaishi milele, ambaye ulikuwako, unaendelea kuwepo na utakayeendelea kuwepo. Lakini Baba, wewe ambaye ulipata kuumba mbingu na nchi, hakika kwa kila chochote ambacho ulikiumba na ukakiweka ndani ya nchi hiyo, kiwe Baba ni kile kinachoonekana hata kile kisichoonekana, hakika wewe ulikuwa na mapenzi nacho. Na kwa kuwa kabla ya kuwepo kwa misingi ya ulimwengu ulimjua mwanadamu, na tazama Baba, siku ile ya sita uliweza kumuumba kwa mfanano wako, na uumbaji wako ukawa umekamilika. Lakini yote hayo yalitimilika ili yeye apate kuvitawala na kuvitiisha vyote vilivyoko hapa ulimwenguni. Lakini Baba, asante kwa kuwa umeendelea kutupenda, umetupa pumzi ya uhai. Lakini Baba, hakika umetuheshimisha. Tumekuomba mara kwa mara, tumekuwa tukikuita, lakini wewe Baba hukutuacha. Haki yako ndani yetu haikupotea, bali Baba wewe mwenyewe uliweza kusimama na ukajitwalia utukufu kila mara ambapo tulikuwa tukikupa nafasi ya wewe mwenyewe uweze kufanya hivyo. Lakini Baba, tazama ni majira mengine ambayo umeyaweka katikati yetu. Lakini katika majira haya umetuita jioni ya leo, sisi wana wako ambao tumeisikia sauti hii. Kwa hakika tumeacha kila ambacho tulikuwa tukikifanya. Inawezekana tulikuwa nazo kazi nyingi, lakini inawezekana tulikuwa nazo safari. Lakini Baba, katika yote tumeweza kusimamisha kila ambacho tulikuwa tukikifanya, na tumeweza kuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kukusikia, lakini kwa ajili ya kupokea yale yote ambayo unatuandalia. Na kila mara haya yamekuwa yakitimilika kila tunapokuja katika ibada takatifu. Lakini Baba, tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako katika maisha yetu. Kwa maana Baba, ziko nyakati mbalimbali ambazo wana wako tunazipitia. Inawezekana nyakati nyingine tunakuwa tunayo maradhi yakitusumbua, lakini wakati mwingine inawezekana tunakuwa katika hali za kukata tamaa. Lakini Baba, inawezekana tupo katika hali nyingine za kuwapoteza wapendwa wetu. Lakini Baba, katika nyakati zote hizo wewe mwenyewe umeendelea kusimama kila ambapo tumekuwa tukikuomba na kujitwalia utukufu. Hakika Baba, tunazo shukrani nyingi tukisema asante kwa yale yote ambayo uliyatenda katika maisha yetu. Lakini zaidi ya yote ni pumzi ya uhai tulio nayo.
Maana kupitia kwayo tumeendelea kuishi, lakini tumeendelea kutenda, tumeendelea kufanya, lakini Baba tumeendelea kuyatimiza mapenzi yako sawa sawa na vile wewe mwenyewe ambavyo umekuwa ukituongoza. Lakini Baba, jioni ya leo tunaendelea kushukuru kwa zawadi hii ya upendo ambayo wewe mwenyewe uliiweka katikati yetu tangu pale ulipoianzisha kazi njema ya wokovu na ukaiweka mikononi mwa mwanao Kristo, naye alipokuwa akiondoka akaiacha mikononi mwa mitume, nayo hivi leo imezidi kusonga mbele. Lakini tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, mpendwa mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, lakini wako mitume wote ambao wana mamlaka chini yao, akiwepo mtume wetu wa eneo, lakini maaskofu ambao wanashirikiana na wao, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, lakini zaidi pia wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tunaungana nao usiku na mchana kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Lakini jioni ya leo basi Baba, hatuachi kuwaombea wale wote wenye shida mbalimbali, walio wagonjwa, yatima, wenye ulemavu, wanaopitia nyakati mbalimbali, kufiwa, kuuguza, lakini walioko katika vifungo, wengine wamefungwa na hila za mwovu shetani. Basi Baba, endelea kusimama na kila mmoja ili wewe mwenyewe uendelee kuonekana katika maisha yetu, sifa na utukufu vipate kuendelea kubaki kwako. Unajua fika Baba, tuwapo hapa jioni ya leo, hatuachi kuiombea roho ya mpendwa mwenzetu aliyekuwa mtume ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ambaye jana Baba ilikupendeza akalala katika hali ya umauti. Lakini Baba, tunajua liko tumaini katika watu hao ambao walilala wakikuamini, na ni heri hao ambao walikufa katika ukutumaini, maana Baba tunajua uko ukombozi ulio mwingi. Lakini nafsi yake Baba tunaikaribisha hata katika ile ibada takatifu kwa ajili ya wafu ambayo itakuwa ni mwanzoni tu mapema mwa mwezi wa 11, ambapo katika madhabahu mbalimbali tutasimama tukiziombea roho hizo, tukizitolea sadaka. Basi Baba, kwa kuwa naye amekufa katika imani hii, tutaendelea kumwalika ili siku hiyo basi Baba aweze kupokea ile ambayo ni haki ya wale wote ambao wanaitwa zilizo roho, ili ziweze kupokea kile ambacho kinaandaliwa kupitia madhabahu ya neema. Lakini Baba, jioni ya leo tunaendelea kuiombea familia yake, endelea kuwapa ustahimilivu. Lakini Baba, tunaombea watumishi wote ambao wanajumuika huko katika shughuli hiyo ya kumwaga. Lakini basi Baba, wote watie nguvu, watie tumaini, wape busara, waendelee kukutumainia, tuendelee kukutegemea katika kipindi hiki, asiwepo hata mmoja wa kukufuru na kuacha kulitaja jina lako. Kwa maana Baba, wewe kila ambacho umekiweka hapa duniani kinao wakati wa kuishi, lakini kinao wakati wake utakapokuwa umewadia, basi kitaweza kuondoka kwa namna yoyote ile, hata kama ni hali ya umauti. Mengi tunayo jioni ya leo, lakini tupe yale yote ambayo unaona tufaa, lakini zaidi pia yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana jioni ya leo kuwakaribisha kwenye ibada hii takatifu, na niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa askofu wetu ambaye niliweza kuwasiliana naye, lakini kasisi wetu wa wilaya, ambapo salamu hizi ziweze kuendelea kuwakumbusha umoja, upendo na mshikamano ule Kristo ambao aliuanzisha na akauweka katikati yetu. Jioni ya leo tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu, sura ni ile ya 17 na mstari ni mmoja tu wa 15. Nitaweza kusoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Kusanyiko tukae. Tutafungua vitabu vyetu vya nyimbo na tutaimba wimbo wa 50 fungu moja la kwanza tu. Baba yangu ana mali nyingi, hushika hazina zote mkononi, fedha zote na mawe thamani na dhahabu zote ulimwenguni. Ni mwana wa mfalme, mwana wa mfalme, pamoja na Yesu ni mwana wa mfalme. Ndugu zangu wapendwa sana, Kaka na dada katika Kristo, hakika ni furaha iliyoje kuona ya kwamba tunaifikia saa nyingine jioni ya leo Jumatano. Kwa namna ya kipekee kabisa tumeweza kukusanyika kwa wingi wetu, labda mwingine akasema tuko kwa uchache wetu, lakini vyovyote vile ilivyo bado tunakuja hapa kutambua nafasi ya Mungu mwenyewe katika maisha yetu. Kwa mara nyingine Mungu mwenyewe inawezekana ilionekana ya kwamba ametupendelea sana, au wakati mwingine ilionekana ya kwamba inawezekana tumesahaulika, ametusahau. Lakini bado katika hayo yote tunayoyapitia, bado tunayo nafasi na kila sababu ya kuendelea kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu yeye mwenyewe yote anayoyatenda katika maisha yetu huwa anayatenda na kuyafanya kwa wakati wake ambao yeye mwenyewe anaona ya kwamba ni sahihi. Jioni ya leo tunatoka sehemu tofauti tofauti, majumbani, wengine kazini, lakini wengine inawezekana tupo katika safari zetu, lakini imependeza sana ama imetupendeza ya kwamba tuje nyumbani mwa Bwana tupate kuendelea kumpa sifa na utukufu, lakini tukionyesha ukuu wake, kwa maana ya kwamba tunatambua kile ambacho sisi wenyewe Mungu mwenyewe ametuumbia na yale ambayo ni mapenzi yake sisi kama wana wake, ambayo mara kwa mara anataka tuweze kumwabudu kwa kumfanyia ibada. Ndiyo maana jioni ya leo tunapokuja hapa, neno tunalolipokea utaona ni neno ambalo Yesu Kristo ni sehemu tu ya maombi yake ambayo anayataja akiwapo na wanafunzi wake. Wanafunzi wake katika mstari wa 17, kama tulivyoweza kusikia mstari wa 15 sura ya 17, Yesu Kristo anajaribu kuonyesha ya kwamba yeye aombi ya kwamba tutoke katika ulimwengu huu, bali anatuombea kwamba tuweze kulindwa na yule mwovu. Ulimwengu huu ni sehemu ambako kunao uharibifu mwingi. Ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo ni machukizo. Wakati mwingine katika ulimwengu huu kuna mambo mengi ambayo inawezekana ni magonjwa ya kutudhoofisha. Lakini wakati katika ulimwengu huu kuna magonjwa mengine inawezekana mambo ambayo ni magonjwa wakati mwingine ya kutufisha, kuifisha miili yetu na kuiharibu. Lakini wakati mwingine katika ulimwengu huu inawezekana kuna mambo mengine ambayo yanaondoka katika maisha yetu. Aidha wakati mwingine tunakuwa na amani ndani ya mioyo yetu, lakini kwa mazingira tofauti tofauti amani ile inaondoshwa. Haya yote Yesu Kristo anasema ya kwamba ni dhiki iliyoko ndani ya ulimwengu huu. Lakini haya yote yanapotukia, haya yote yanapoendelea katika maisha haya, si kwamba Yesu Kristo alipokuja hapa ulimwenguni au Mungu mwenyewe hakujua ya kwamba haya mambo yangekuwepo. Haya yote ambayo tungeweza kuyapitia, yawe ni mateso, viwe ni vifungo mbalimbali, iwe ni kupoteza wapendwa, wakati mwingine iwe ni kutengana na wapendwa wetu. Ni mambo ambayo tayari hata hapo mwanzo huko awali ni mambo ambayo yalikuwepo. Dhiki ambayo ni kuu huwa inashuhudiwa katika Biblia. Nyakati hizo bado ghadhabu ya Mungu ni kubwa mno. Tuliweza kushuhudia kidogo Jumapili tulipokuwa hapa juu ya habari ya wakati ule wa Sodoma na Gomora. Angalia ghadhabu ya Mungu ilipokuwepo juu ya uso wa nchi ile ya Sodoma, aliweza kupata kuangamiza. Hii ni ghadhabu ya Mungu ambayo ilikuwepo. Lakini wakati ule wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya utumwa ya Misri, walipokuwa wanapita katika lile jangwa, na kwa sababu mpango wa kuwakomboa ulikuwa ni mpango ambao umeandaliwa kwa zaidi ya miaka 400 nyuma, ni sehemu ya ahadi ambayo ilikuwepo na ni lazima ilikuwa iende kutimilika. Mungu mwenyewe kwa sababu alikuwa amekwisha kuweka utaratibu na ahadi ya kwamba wangepata kukombolewa. Lakini tizama, wakati safari ile ya ukombozi inaendelea, bado katikati ya jangwa lile kulikuwepo na mambo ambayo yalikuwa ni mateso. Wengi wao waliweza kukata tamaa, na takriban miaka ile 40 waliokuwa wakivuka, wako wengi wao ambao walikufa, walilala katika hali ya umauti, kwa sababu tu inawezekana wengine walikata tamaa ya kuendelea mbele, walikata tamaa kuona kwamba kule Musa anakowapeleka inawezekana si vile ilivyo ambavyo walikuwa wameahidiwa ya kwamba ni nchi ya ahadi, sehemu ambazo walikuwa wanapitia. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kuna maisha ambayo tunayapitia, kuna mambo mbalimbali tofauti tu ambayo tunayapitia. Lakini yote haya Yesu Kristo anapolifundisha kanisa au Yesu Kristo anapoliombea kanisa kabla ya kuondoka, anasema ya kwamba haya mambo yote anajua ya kwamba yako ulimwenguni. Ukisoma katika sura hii ya 17 unaweza ukaona ukianza mstari wa kwanza na kuendelea katika sura hii ya 17. Lakini katika mstari wa 15 ambao tunasimama nao jioni ya leo, Yesu Kristo anamwambia Mungu, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na mwovu. Yesu Kristo kwa nini anataka tuendelee kulindwa na mwovu? Kwanza kuna sababu ambayo ni kubwa sana. Jumatano ya wiki iliyopita Kama mnakumbuka, tulipokuwepo hapa tuliweza kujifunza somo ambalo linahusiana na uumbaji, na somo lile liliweza kutuonyesha makusudi ya Mungu hasa alipokuwa amemuumba mwanadamu, ni majukumu yapi ambayo alimpa. Tuliweza kuona katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26 na kuendelea kidogo, tukaona ya kwamba Mungu anamuumba mwanadamu na anampa mamlaka ya kutawala na kuvitiisha vile vyote vilivyoko, inawezekana angani, nchi kavu, samaki wa baharini, vyovyote vile. Ilikuwa ni kwa sababu tu ya kumsaidia Mungu katika utendaji kazi wake. Lakini jioni ya leo tunaweza tukaona ya kwamba Yesu Kristo shauku yake na hamu yake kwa maombi yake ambayo anamuomba Mungu, anataka tuendelee kusalia katika ulimwengu huu. Sababu kubwa ni ipi? Ni sababu ile ambayo yeye mwenyewe kuna ahadi ambazo anaziandaa kwa ajili ambao ni wana wake walioko ndani ya kanisa. Lakini ahadi hizi anapozitoa anasema ya kwamba si kwa ajili ya wale tu ambao wamekwisha kufuata, hata kwa wale ambao hawajafuata, lakini endapo tu wakifuata mapenzi ya Kristo na kumwamini yeye kupitia imani ya Kristo yeye mwenyewe ambayo alianzisha. Kubaki hapo ulimwenguni, tunaweza tukaangalia yako makusudi mengi. Kwa nini nataka tuendelee kubaki hapo ulimwenguni? Ni sehemu tu ya makusudi mengi. Moja tu kidogo tukasema ya kwamba tunaendelea kubaki kama wasaidizi wa Mungu katika kutawala. Lakini jambo jingine, tunaendelea kubaki hapa ulimwenguni kwa ajili ya kuendelea kumwabudu. Kwa sababu Mungu yeye tulikwisha kujifunza kwamba tunapoendelea kumweka katika sifa, Mungu mwenyewe anabaki katika kutufurahia. Jumapili tulipokuwa hapa pia niliweza kudokeza nikasema ya kwamba tunapokuwa tunamfanyia Mungu ibada mara kwa mara, ni sehemu tu ya yeye mwenyewe, kama vile tunamshibisha. Yeye mwenyewe tunamuheshimisha. Na wakati mwingine anatutizama mioyo yetu kupitia ibada takatifu, utiari wetu, namna gani tunakuja mbele zake kwa mioyo ambayo ina utiari. Je, toba zetu ambapo tunakuwa tukisali hapa, yeye Mungu mwenyewe anapata kutusikia, kwa maana ya kwamba tayari tunakuwa tumeonekana kuwa ni wa kustahilishwa. Lakini Yesu Kristo analiombea kanisa lake kwamba Mungu aendelee kulilinda na yule mwovu, kwa maana ya kwamba alijua ya kwamba huyu mwovu bado ni sehemu ya roho ya uharibifu kwa kanisa. Kulindwa leo hii tunaposema ya kwamba kulindwa na yule mwovu, bado tunatakiwa kuendelea kupigana. Mungu mwenyewe ama Yesu Kristo yeye mwenyewe anapotuombea kwa Mungu, si kwamba basi tukae, tulale, tusinzie, la hasha. Anatusisitiza ya kwamba tuendelee kukesha tukiomba, tukijua kwamba kuna siku na saa ambapo yeye mwenyewe anarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa. Lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya kurithi. Na warithi hawa wanaokwenda kurithi wanaenda kurithi sehemu ya mali za baba yao, ambaye sisi baba yetu ni Mungu wetu mwenyewe ambaye sisi tumeendelea kumtumaini. Wapendwa sana kaka katika Kristo, ninaamini na ninajua ya kuwa haya yote yatakwenda kutimilika kwa sababu Yesu Kristo kama mwombezi wetu bado yuko juu ya kanisa hata hivi leo, bado tunaendelea kumtumainia yeye na kumtegemea. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Basi kwa kuwa tunaye kuhani wetu hapa wa kusanyiko, nitamkaribisha hapa aweze kufika na kutuhudumia, lakini wakati tunamtengenezea njia, basi tutaimba wimbo wa 51, tutaimba fungu la kwanza tu, una nafasi kwa Yesu.
Una nafasi kwa Yesu aliyeondoa dhambi,
Abisha mlango wako, umkaribishe ndani, nafasi kwa mfalme
Yesu, neno lake ulitii, ufungue moyo wako, aingie moyoni. Wapendwa wana wa Mungu, mara nyingine tena tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendeleo wa ajabu ambao anazidi kutupatia kwamba tumeweza kukusanyika jioni hii kwa ajili ya kupata neno. Ni sehemu mojawapo ya kufunga kama watu wengine wanavyosema, na kuona alivyokuwa hapa ameweza kutuambia tuendelee kufunga, tusiache kuomba. Hii ni sehemu moja ya kukesha. Tunakesha kwa kuhudhuria ibada za katikati. Sio kwamba sisi mkesha wa kimitume tunakuja kanisani, tunalala, tunashinda, hapana. Hii ni sehemu ya mkesha kwa maana kwamba tunasimamisha kazi ambazo tunakuwa nazo, tunakuja kwenye ibada, lakini pia tunafunga kwa sababu tunajizuia. Kuna mambo ambayo tunashindwa kuyafanya, tunasema Bwana, Tunayaacha kwanza, tunasema tunaenda kwenye ibada. Kwa hiyo ni sehemu ya kufunga, sio kwamba tunafunga kwamba hatuli na nini. Hii ni sehemu ya kufunga. Lakini wapendwa, jioni hii Mtume Mkuu ametuandalia somo zuri ambalo linaendelea kutujenga kama sisi wafuasi wa Kristo, kama sisi ambao tunaandaliwa kuwa mabibi harusi pale Kristo anaporudi kutunyakua. Wapendwa, somo la jioni hii ni somo ambalo linaendelea kutukumbusha kwamba Mungu bado yuko nasi, anatulinda dhidi ya mwovu. Sambamba kwamba kwa maisha ya sasa wakati mwingine tunapitia wakati mgumu, kuna shida, kuna matatizo ambayo mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kutimiza mahitaji ya mwili. Mara nyingi mwanadamu amekuwa akianguka katika sehemu hiyo kwa sababu amekuwa akiwaza juu ya mambo ya mwili, juu atakavyoendesha maisha na nini, lakini yote hayo ni mambo ya muda. Kwa sababu unapokwenda kusoma ile Mathayo sura ya 6 kule mwishoni anasema kwamba msijiulize kwamba tutakula nini, tutavaa nini. Mungu yote amekwisha kuyafahamu. Amekwisha kufahamu tunahitaji nini. Bali tu mwishoni mwa sura hiyo anasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu na mengine tutazidishiwa. Wapendwa, haya maneno yameandikwa katika vitabu vitakatifu kwa sababu wanafahamu. Wanadamu walio wengi wakati mwingine tunapitia wakati mgumu wa maisha, lakini wakati huo mgumu unakuwa uko connected na maisha ya kimwili mpaka tunaamua kutenda dhambi. Lakini somo la jioni hii linatuambia kwamba sambamba na mambo hayo hatutakiwi kuacha kumfuata Kristo, kumwamini Mungu, kuomba. Ni kwamba hayo mambo yapo na nini, lakini tuhakikishe kwamba hatutendi dhambi, kwa sababu mambo hayo mengine ni ya mwili. Tunatakiwa kuendelea kufuata na kuamini, kuomba. Huenda wakati mwingine tunapoomba, tunaomba kwa sababu tu hatuombi mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa sababu Kristo mwenyewe anasema kwamba ambao wanaomba kwa kuamini, lakini wanaoomba maombi yanayoendana na mapenzi ya Mungu, Mungu atawafanyia. Ndiyo maana somo la jioni hii linaendelea kutukumbusha kwamba hatuwezi kuondoka katika dunia hii. Dunia hii lazima ipo na tunaishi, na mwovu yupo, lazima atazidi kututafuta ili tu atusogeze kwake. Lakini tunafanyaje? Maana tunaenda kwenye shughuli za kawaida za kimwili na nini, tunakutana watu tofauti tofauti, nao wana mapokeo yao tofauti, wanaamini kitu tofauti. Kwa hiyo nao wana imani zao, lakini sasa tutafanyaje? Huko mwovu shetani anapitia huko huko ili kusudi tu atutoe kwa Mungu. Lakini jioni hii tunakumbushwa kwamba tujitahidi sana, tusimwache Mungu, sambamba kwamba mwovu yupo atatufuata, lakini Mungu anaendelea kuwa kipaumbele katika maisha yetu. Yaani tusijisahau. Lakini pia wapendwa, tusisahau kuwa Mungu anatusikia. Mungu anaendelea kutupatia neema kubwa. Ukiangalia bado tunazidi kupata neno kupitia vyombo vya baraka tunapohudhuria ibada. Mungu anatupatia neno lake ambalo linazidi kutujenga, kutukumbusha nini wajibu wetu kiimani, tutende nini. Lakini pia bado pia Mungu anatupatia neema ya kupokea sakramenti ambazo zinazidi kutuimarisha, ambapo kupitia ushirika tunashiriki meza ya Bwana. Hii ni vitu ambavyo vinaendelea kutuonyesha kwamba Mungu anatupatia nafasi ya kuweza kutuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Kwa wapendwa, tuendelee kujitahidi sana kujijenga, kuhakikisha kwamba mambo ya dunia hayachukui nafasi katika ufalme wa Mungu. Tunafahamu kuwa wajibu wetu katika kanisa ni mambo madogo madogo, tujitoe ambapo inawezekana. Tuhakikishe kwamba Mungu naye tunamtengea nafasi yake. Ukiangalia muda wa Mungu ni mdogo sana. Tujitahidi sana. Naombeni wapendwa, niashike haya yote ambayo Baba ameweza kutujalia tuweze kuyapokea. Bwana bariki maneno yake leo na sasa na hata milele. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, kaka na dada katika Kristo, kama tulivyoweza kusikia nyongeza kutoka kwa kuhani wetu ambaye amekuja hapa na kuendelea kutufundisha juu ya neno ambalo tuliweza kulipokea. Lakini pia Mtume Paulo, nikirejelea kidogo maneno yake ambayo anawaandikia Wathesalonike, ukisoma katika waraka wake ule wa pili, ukasoma sura ile ya 3 na mstari wa 3, Mtume Paulo analisisitizia kanisa ya kwamba bado Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo anaendelea kulilinda juu ya habari ya yule mwovu. Leo hii tunapozungumza juu ya matendo ya mwovu, Tunajua wengi wetu hapa, hata tusipotaja moja baada ya jingine, ambayo Yesu Kristo anasema ya kwamba atatulinda kwa habari ya huyo. Watu tulio wengi tunajua. Lakini jioni ya leo tunapokuja hapa ndani ya ibada hii, mara nyingi kuna kipindi nilikuwa nazungumza kwamba tunapokuja kwenye ibada takatifu, kama ungelikuwa unaruhusu nafasi za watu waweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu, watu walio wengi wanaweza wakashuhudia. Wanazo shuhuda kwa namna gani mwovu alijaribu kuwashambulia, au kwa namna gani waliweza kupitia katika kipindi ambacho waliona kweli hapa. Unajua wakati mwingine shetani anapofanya kazi kabisa, unaweza kusema kweli hapa shetani yuko kazini, na ukawa unaona. Lakini Mungu anapokuwa tayari amejitwalia utukufu na ushindi umepatikana, hakika mtu huyu kama ukimpa nafasi anapokuja kanisani kwa ajili ya kutoa ushuhuda, anao uwezo mkubwa sana wa kutoa ushuhuda. Lakini yote ni kwa sababu gani? Tunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiyo maana maombi ya Mkristo anapokuwa akiomba, na Yesu Kristo anasisitiza wakati ule akikaribia kuondoka, na wakati mwingine akiwafundisha wanafunzi wake namna gani ya kuomba, anawasisitiza kanisa kwamba maombi ya kila mmoja anayekuwa akiomba, yeyote anayekuwa akiomba, hata hivi leo tunavyoomba, ni lazima maombi hayo yaweze kujiambatanisha na kupitia kwa Yesu Kristo. Akaliambia kanisa kwamba lolote mtakaloliomba kwa Baba, lakini kupitia kwa njia ya mimi, haya yote mmepokea. Lakini haya yote hayawezi yakatimilika kama mtu unayo imani haba. Lazima imani yako iweze kusimama. Ndani ya kanisa leo hii tuko watu wengi ambao mwovu shetani wakati mwingine tunamshuhudia yuko kazini. Na huyu mwovu shetani ambaye Yesu Kristo leo hii tunasikia maneno ya kwamba analiombea kanisa ya kwamba tuweze kuepushwa pamoja naye, tunashuhudia wakati mwingine yuko kazini, na wakati mwingine imani zetu zinakuwa ni legelege, zinakuwa ni dhaifu. Tunasahau ya kwamba Mtume Paulo naye pia wakati anawaandikia kanisa la kule Ibrania, anaonyesha wakati mwingine kwamba imani ni kuamini wakati mwingine mambo ambayo hayaonekani, lakini ni kuamini na kutegemea kwa mambo yale ambayo inawezekana unayatarajia. Hii ndio anayoonyesha kwamba ni imani. Lakini walioko ndani ya kanisa, walioko nje ya kanisa, kuna wakati huwa wanafanana. Lakini leo hii kama tunaye Kristo ambaye ni mwombezi wetu, tuna hakika kanisa kama kanisa tutapata kuendelea kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu tunaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo, Mungu mwenyewe ambaye alimtoa kwa mapenzi yake na upendo wake wa kumtoa kwa ulimwengu tunao tukaona ni upendo ambao ni wa ajabu mno. Anasema ya kwamba ni mwanaye wa pekee ambaye amemtoa kwa kanisa, kila mmoja ambaye anamwamini apate kuwa na uzima wa milele. Hii ndiyo shauku yetu. Mimi na wewe tunayo shauku ya kuwa na uzima wa milele. Lakini uzima wa milele hautapatikana hivi hivi. Ni pale tu ambapo tutaendelea kumwamini Kristo kwamba katika maisha yetu ndiye namba moja, ndiye anaweza akawa mtangulizi wetu, ndiye anaweza akawa mwombezi wetu. Na yale ambayo anatuombea kwa Baba ni yale tu ambayo ni mema kama kanisa tuweze kuyapokea. Na wakati ule anaposema ya kwamba atarudi kwa ajili ya kulichukua kanisa, ni kwa ajili tu ya kuendelea kubaki hapa ulimwenguni kutayarishwa, hata tupite wakati wa dhiki kuu, hata tupite wakati ambapo kuna mawimbi makali, hata tupite wakati mwingine ambako tunaona kabisa ni sehemu ambako tunataka kugarikishwa. Yeye mwenyewe kama tutamtegemea, anasema ya kwamba hatutaweza kupotea, tutaweza kusimama na kubaki kuwa waaminifu mpaka wakati ule ambapo anarudi kulichukua kanisa. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Jioni ya leo basi tunajiandaa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaliimba fungu moja la wimbo wa 7, tutaimba ubeti wa pili, kiti chako cha rehema na kitazama, na baada ya hapo kusanyiko basi tutapata kusimama kwa ajili ya sala ya toba. Chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Basi kwa pamoja tusimame na tutaomba sala ya Bwana wetu kwa namna ile alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, Baba wa utatu, Mungu mwenye rehema, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tazama Baba, ni saa nyingine ambapo wewe mwenyewe ulipata kujitwalia utukufu. Lakini hakika kwa kila mmoja aliyekuja hapa tumeweza kulifaidi neno lako ambalo lilikuwa likitujenga juu ya namna gani Kristo ambavyo alikuwa akiliombea kanisa, lakini juu ya namna gani ambavyo hatutakiwi kujisalimisha kwa yule mwovu, kwa maana Baba, mwovu huyu yupo bado kazini na anaendelea kuifanya kazi yake. Lakini kwa kuwa yuko Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wetu kwako, hakika tunaendelea kuyashuhudia matendo yako yaliyo makuu na ya ajabu mno. Lakini hakika Baba, jioni ya leo kwa upendo wako na neema yako tumeweza kufika ndani ya nyumba yako, lakini tukiwa na utiari, tukiwa tunayo nia ya kupata kulisikia neno lako. Lakini haya yote Baba yameweza kutimilika. Lakini tumeweza kupokea msamaha wa dhambi, ambapo sasa tunajiona tupo huru, tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu kama ishara ya kumkumbuka Kristo, lakini kama ishara ya kuandaliwa kufufuliwa siku ile ya mwisho, kumlaki Kristo mawinguni kama vile ambavyo aliweza kuahidia. Lakini Baba, tunayo mengi ya kuomba, kwa uchache wa haya tusikie ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunaisherehekea meza ya Bwana, basi tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo. Njoni karamuni. Njoni karamuni, mmeitwa vyakula mezani vimewekwa na mwake nyumbani mrazwe rahani mwake kifuani. Njoni, njoni, mkate wa kweli ametoa wa bure sigali, Awaita, wengi wamepata, nanyi awavuta. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada hii. Kwa pamoja tutasimama ili tuweze kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, ambaye umeliweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho. Tazama sasa tunafika mwisho wa ibada hii jioni ya leo. Lakini Baba, mwisho wa ibada hii ni mwanzo tu wa maandalizi mengine ya ibada nyinginezo. Kuna ibada nyingine ambazo zitaendelea huko kwenye jumuiya zetu kwa siku ya kesho ya Alhamisi, hasa hasa kule katika jumuiya ya Gorani ambako wako wana wako ambao watakutanika nyumbani mwa wana wako, mwana mmoja ambaye ameteuliwa, ambako Baba kupitia huko wataiweka madhabahu, lakini watapata kuendelea kujifunza neno lako, watapata kuendelea kunena habari za wokovu wako, lakini yote katika yote watapata kuendelea kuzisikiliza siri za ufalme wako. Lakini Baba, jioni ya leo tunakushukuru kwa sisi ambao tumebahatika kufika hapa, lakini tunakushukuru kwa vile ambavyo umeweza kutulisha neno ambalo ni chakula cha uzima. Lakini kupitia neno hilo limeendelea kutuimarisha, neno ambalo limeendelea kutujenga, neno ambalo limeendelea kututayarisha na wakati ule mwingine ambapo Kristo atakuja kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini Baba, jioni ya leo tunaendelea kushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutupigania, namna ambavyo tumeendelea kukuomba na maombi yetu wewe mwenyewe umekuwa ukiyasikia. Tumezipitia nyakati mbalimbali ambazo ni ngumu, lakini tumepitia kuuguliwa, tumepitia kuuguza, lakini Baba, inawezekana tumepitia katika nyakati nyingine ambazo zilikuwa ni za vifungo mbalimbali. Lakini Baba, inawezekana kwa namna moja au nyingine tulipata ukombozi kwa kuwa tulikuamini. Basi maombi yetu kama haya tunaomba endelee kubaki juu ya kanisa, endelea kuwaponya wana wako walio wagonjwa, endelea kuwasikia wale wanaopitia katika nyakati ngumu, aidha ni za misiba au wakati mwingine wanapoteza wapendwa wao, wakati mwingine inawezekana wanapoteza tumaini, lakini wakati mwingine inawezekana wapo katika vifungo vya mwovu shetani, amewafunga na kamba zake. Basi Baba, tunakuomba uendelee kumsaidia kila mmoja. Lakini jioni ya leo tunaendelea kuwaombea wapendwa mbalimbali ambao wako mbali, wengine karibu, lakini wengine ambao wanakutanika jioni ya leo kwa ajili ya ibada takatifu, lakini wengine ambao Baba hawakuweza kufika ndani ya nyumba yako. Inawezekana wapo mbalimbali ambao wanapitia mateso ya hapa na pale. Wengine inawezekana wako magerezani. Baba, endelea kumsaidia kila mmoja na uendelee kusikia kilio chake. Lakini wengine Baba, inawezekana wapo katika hali ambazo wanakata tamaa. Kila mmoja anakuwa akikuomba kwa maana ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye unastahili kuombwa hayo, Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Lakini katika kipindi hiki tunaendelea kuomba amani tele izidi kutawala miongoni mwetu, ndani ya familia zetu, ndani ya kanisa letu, lakini ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na wale wote wanaotutawala waendelee kupata kutuongoza kwa haki, lakini pamoja na amani itokayo kwako. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, tunajiandaa kwa ajili sasa ya kurudi majumbani. Tunakuomba utulinde, maana njiani ziko hatari ziwazo nyingi, lakini kwa kuwa tunaendelea kuhitaji msaada utokao kwako, tunaendelea kukutanguliza wewe Mungu mwenyewe. Tunajua fika utaendelea kusimama juu ya kanisa. Lakini Baba, tazama ziko sadaka ambazo tumezileta jioni ya leo. Sadaka hizi inawezekana ni za shukrani, lakini sadaka hizi inawezekana nyingine tumetoa kwa ajili ya maombi maalum. Basi Baba, kila mmoja aliyetoa tunakuomba uweze kuitazama dhamiri yake, lakini sadaka hizi zikawe ni sehemu ya sisi kuendelea kubarikiwa, maana ni sehemu ya ahadi yako wewe mwenyewe ambayo ulitoa kwamba tutakapokutolea sadaka basi ni kama mbegu ya kwamba tutapata kuvuna kilicho kingi kadri ya vile ambavyo tulipata kupanda. Unajua fika kila tunapokuwa katika ibada takatifu huwa tunayo mengi ya kuyaomba kwa kuyataja, lakini kwa uchache wa haya tusikie hata kwa hayo mengine ambayo hatujataja moja baada ya jingine. Na hayo yote utupe ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Amen.
Asante sana, tunaweza kuketi na tumefika mwisho kabisa wa ibada hii jioni ya leo. Basi kwa kuwa tumekamilisha ibada hii, nitaomba tutaimba wimbo mmoja tu wa 15, fungu la kwanza, Mungu awe nanyi daima. Baada ya hapo kuna mawili matatu ambayo tutasikia kama kanisa. Mungu awe nanyi daima, atatuonane ya pili, awachunge kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima, atatuonane uko juu, atatuonane kwake kwema, atatuonane uko juu. Mungu awe nanyi daima. Asanteni sana.